Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Basi nikualike katika kipindi hiki, hasa leo hii tukijikita kuangazia nafasi kwa klabu ya Simba na Yanga katika kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke katika kwa upande wa nusu hatujawahi kufuzu, ni kwa mara ya kwanza tukijaribu kutafuta tiketi, lakini draw ishachezeshwa na kila mtu anajua atakutana na nani. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye amepangwa National Al Ahly kutoka kule Misri, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa yeye akipangwa na timu kutoka South Africa Mamelodi Sundowns. Nipo na Faraji Haruna, mchambuzi wa masuala ya michezo hapa Mlimani TV. Basi tukiangazia kuhusiana na nafasi kwa timu zetu za Tanzania. Tukianza kwa upande wa klabu ya Simba, katika hatua ya robo fainali Simba amefika mara nyingi kuliko Yanga.
Naam.
Lakini tunaona katika hatua ya nusu fainali basi timu zote mbili zinatafuta kwa mara ya kwanza kuhakikisha kwamba kila timu inaenda kuweka historia. Tuangalie kwa namna klabu ya Simba ulivyoiona msimu huu tokea makundi mpaka nafuzu kwenda hatua ya robo fainali. Sasa naenda kukutana na National Al Ahly kutoka kule Misri. Lakini amekutana mara kwa mara na National Al Ahly. Unakionaje kikosi cha Simba msimu huu? Je, kile kilichokutana National Al Ahly msimu uliopita na misimu ya nyuma na msimu huu?
Yeah, nafikiri mabadiliko ni makubwa sana, sio tu kwa Simba, hata kwa National Al Ahly yenyewe, na ukizingatia rekodi yenyewe ya Simba bado inakuwa ni mbovu kwa hatua hii ambayo wanaenda kukutana ya robo fainali. Hapo awali wamewahi kukutana mara nyingi sana, lakini wamekutana zaidi kwenye hatua ya makundi. Nafikiri hatua ya robo fainali wamewahi kukutana mara moja kwenye African Football League ama African Super League wengine wakipenda kuita hivyo, na matokeo hayakuwa mazuri, lakini yalikuwa na afadhali kidogo ukilinganisha na matokeo yaliyopita kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa ambao wamekuwa wakikutana mara kwa mara. Ya squad ya Simba imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, mwalimu kabadilika, lakini kuna baadhi ya maingizo mapya ambayo yamebadilika ukilinganisha na ile ambayo wameenda kukutana na Al Ahly mwanzoni mwa msimu huu kwenye African Football League. Kuna vitu kidogo vimebadilika na huenda hii ikawa ni faida ama ikawa ni hasara kwa Simba Sports Club.
Kwa namna unavyoona Simba anavyocheza na tumeshuhudia pia National Al Ahly kutoka kule Misri. Kwa namna inavyocheza tunaona misimu ya nyuma na msimu huu hata National Al Ahly anaonekana ni tofauti na miaka mingine ambaye walikuwa wakikutana na Simba.
Yeah.
Lakini nasema kwamba National Al Ahly akifika katika hatua ya robo fainali ni mwepesi kubadilika, yani huwa wanabadilika tofauti wakicheza makundi. Unadhani nini kifanyike kwa kocha wa Simba Benchika hasa anavyoenda kuwakabili National Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa?
Ya, mi nafikiri ni mahesabu zaidi, mahesabu sahihi, mahesabu ya kuendana na hii hatua. Ukiangalia mahesabu ya Simba kwa hatua ya makundi, yalikuwa ni mahesabu hata ukifungwa nyingi away, hapa nyumbani uje kufungwa. Lakini ukija kwenye hatua ya mtoano kuanzia robo fainali, ukisharuhusu mabao mengi, manake ni moja kati ya hasara ambazo wewe umekwenda kuziruhusu. Kwa hiyo mi nafikiri mahesabu ya Simba iwe ni kuwin, lakini kutokuruhusu mabao mengi, na inawezekana, manake awali mara ya kwanza kwenye miaka ya hivi karibuni Simba wanakutana na Al Ahly waliruhusu bao 5 ugenini, nyumbani wakashinda bao 1. Baada ya pale mabao yakaenda yanapungua. Mara ya mwisho wamekutana mwaka huu Simba ameruhusu mabao 3, mawili nyumbani, moja ugenini. Hii inaonyesha kwa namna gani wameanza kupunguza ile idadi ya mabao, lakini wameanza kama kuwasogelea Al Ahly kwenye performance yao wakiwa kiwanjani. Kwa nafikiri Benchika kitu ambacho huenda atakuwa anakifikiria na anajaribu kwenda kukifanyia kazi kwa mapana zaidi ni kupunguza ile gap ama idadi ya mabao iliyokuwepo. Kila wakikutana na Al Ahly mabao yanakuwa ni mengi, kila akikutana na Al Ahly wanaruhusu wao zaidi kuliko Al Ahly anavyoruhusu. Ya umeongelea swala la Al Ahly kubadilika akifika hatua ya robo fainali, lakini ni historia. Kwa miaka ya hivi karibuni timu yoyote inaweza kufika robo fainali, hakuna timu ambayo wanaenda kiunyonge unyonge, kila mmoja anaenda akiwa ni bora. Nafikiri angekuwa kila akifika robo fainali anabadilika, hata 2016 angebeba yeye, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri 2016 alibeba mtu mwingine, alikwenda kubeba Mamelodi Sundowns na ilikuwa ni against huyo huyo Al Ahly. Kwa hiyo inaonyesha hata yeye ana uwezo wa kuruhusu na akafungwa, haijalishi kwa hatua gani.
Unadhani nini sasa kwa kocha Benchika, hasa tumeshuhudia safu ya ushambuliaji hasa mara baada ya kuwasajili kina Jobe, baadhi ya hata mashabiki wamekuwa hawaridhishwi na viwango vya baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Unadhani nini afanye hasa kuhakikisha kwamba anachanga karata zake vizuri anavyoenda kuwakabili National Al Ahly hasa katika dimba lake la nyumbani, kuhakikisha anapata matokeo mazuri kabla ya kwenda away?
Yeah, mi nafikiri kilichokuwepo ni kutumia wachezaji waliopo. It's very slight, inaonekana na inaeleweka sasa hivi kwenye striking line ya Simba kuna vitu vimepungua zaidi, inamaanisha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Freddy Kouablan ukimwangalia ile performance yake sio performance kama ya alivyokuwa Baleke Yan kabla hajaondoka. Hata Pao Marijobu muoni na yeye akiwa na performance nzuri sana kwa maana idadi ya mabao anayofunga, though wote wakiwa uwanjani wanakuonesha kuna kitu wanakitafuta, wana ile uchu wa kistriker kujaribu kuscore, lakini bahati mbaya bado hajawa kwenye form nzuri. Nafikiri Benchika kitu ambacho ataenda nacho, na probably hata ingekuwa mimi ningeopt kwenda na hicho kama ningekuwa ni mwalimu wa Simba, ni kuwatumia watu ambao waliokuwepo. Clatous Chota Chama ni mzuri sana, anaweza kaforce akascore, lakini Saido Ntibazonkiza ni mzuri sana vile vile, yeye mwenyewe anaweza kaforce akascore. Manake kama umeopt kwenda na Clatous Chota Chama na Saido wawili wakicheza kama free rollers, utahitaji hapa chini uwe na watu ambao wanakukabia zaidi na kuwasogelea wale, kuwapelekea mipira. Hapa lazima utamtumia mtu kama Kibu Dennis. Nafikiri Benchika ashaanza hii taratibu ya kumtumia Kibu sio kama winger typically wala sio kama striker namba 9, badala yake atatumika kuanzia katikati kupanda, katikati kushuka. Anakuwa kama wing back ambaye sio full back, hayupo kwenye line position ya full back ama kwenye line position ya wing, lakini mara nyingi inakuwa ni kufanya kuongeza stiffness katikati ya uwanja na kuongeza mashambulizi inapohitajika kufanya mashambulizi. Ndio maana mara nyingi umemuona Chama kama anasahaulika zaidi wakicheza na opponents ambao wanaingia na aim ya kumaki mtu mmoja mmoja. Hutomuona Chama anakuwa na involvements za kukaba, hutomuona Chama anakuwa na involvements za kushuka zaidi, badala yake anajiposition sehemu ambayo ana uhakika kina Kibu anamtafutia Babacar Sarr, kina Fabrice Ngoma, then kila anayopata mpira na anaupeleka kwa Chama, kila anayopata mpira anamtafuta Saido. Nafikiri option ya kuziba ile gap ya kuwa na strikers ambao hawafungi ni kuwatumia hawa viungo ambao amekuwa akiwatumia vile vile.
Ni mchambuzi wa masuala ya michezo Faraji Haruna, tukiangazia kuhusiana nafasi ya kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa klabu ya Simba na Yanga. Mara baada ya draw basi kila timu imejua itakutana na nani katika hatua ya robo fainali. Basi tukaona ni vyema tuweze kuangazia hasa wafanye nini kuelekea katika michezo yao ambayo itaenda kuchezwa ndani ya mwezi huu wa tatu, bila shaka tarehe 29 au 30 ya na moja kwa moja bila shaka tumeweza kumsikia akizungumzia uchambuzi wake kabisa yakinifu ambao umeshiba, hasa akielezea namna ambavyo klabu ya Simba hasa kupitia benchi la ufundi Benchika afanye nini
9 hadi 30 mzunguko wa kwanza.